Shukrani zangu za dhati kwa washiriki wote walioshiriki kikao hiki cha leo.
Let me say thank you very much to you and all your participants who have participated for this meeting.
Kikao kimekuwa kizuri,
The meeting has been very nice.
watu wamechangia mijadala yao vizuri katika idara zao.
All contributions have been very successful.
Ombi langu ni wataalamu, haya yote ambayo tunayajadili
My request is to you participants, heads of sectors and departments, that all what we have been discussing here,
tuwe tunayafanyia kazi.
we have to put this into practice now.
Niwapongeze Jeshi la Polisi Ileje na Jeshi la Polisi Malawi.
Let me salute the police Ileje and the police Malawi.
Wao wamekuwa mfano bora, maana wamefanya operesheni za pamoja.
They have been very exemplary in their operations by conducting a joint operation which has yielded very good results.
Niwaombe waendelee na operesheni hizo kwa hawa lambalamba ambao wanatusumbua wilaya Ileje na wilaya ya Chitipa nchini Malawi.
I urge them to continue doing the good job and finish those remaining people who always bring troubles around our place.
Pia niwaombe wenzetu wa Malawi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, muendelee kutoa elimu kwa wananchi wa wilaya Chitipa wanapoenda kufanya biashara Tunduma,
Also, let me, through you, Bwana DC Chitipa, Malawi, to beg you so that you should always sensitize those cross-border traders on Malawian side when they are crossing to do their shopping in Tunduma.
wawe wanaomba risiti ambapo baada ya kununua vitu,
They should always demand a receipt after doing their shopping in those shops in Tunduma.
kwa sababu nchi yetu ya Tanzania sasa kodi ni kipaumbele.
Because right now in Tanzania, paying of tax is very important.
Sisi tumeweka kodi ni kipaumbele kwa sababu bila kodi hatuwezi kufanya maendeleo.
This tax in Tanzania, we have prioritized it to the extent that we are banking on that so that we can push ahead our development agendas.
Bila kodi hatuwezi kujenga barabara zetu.
They fail, let us know, because when they tell us that information, we are going to make sure that those people who sell those goods, they are accountable for their actions.
Kuna tatizo pia la kilimo cha bangi.
There is again a problem of growing Indian hemp.
Tunaomba mtusaidie. Kama mnavyojua,
We also ask you to help us in that area. As you know,
mpaka wetu ni mto.
our boundary is along the river.
Kwa hiyo wananchi wetu